Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Uhuru jambo adhimu, kulikosa ni taabu. Huu ni ubeti wa mwandishi wa kwanza wa kitabu cha sheria za ushairi wa Kiswahili. Ni marehemu Sheikh Kaluta Amri Abeidi Simba Lumona Mmanyema, ambaye mapokeo ya ujio wake duniani yalishuhudiwa kando kando ya ziwa la maji Tanganyika, kwenye mji mdogo unaoitwa Ujiji mkoani Kigoma. Hili ni neno zito haswa. Uhuru ndio bidhaa muhimu lihusikapo suala la kufaidi maridhawa ya dunia hii tuliyopendelewa na Mola wetu. Basi sio kwa Sheikh Amri tu, bila shaka uhuru ni tamanio la kila mja avutaye pumzi ya uhai. Ari ya kutamani uhuru ina nguvu, ni sehemu ya ajabu mno iliyoko katika hisia za mwanadamu. Maoteo ya ari hii yameapo na kukomaa katika moyo wa mtu, hufanya hata aliye muoga na mpole kuwa amini, mvumilivu na imara. Wakati mwingine mtu hufikia kuwa mkorofi na jasiri katika kufanya harakati za kudai uhuru wake. Zamani nilipata kumsikia mwanasiasa mmoja maarufu akimaka jukwaani, tena kwa kutumia kipaza sauti, ya kwamba uhuru si hisani bali ni haki ya kila mtu, na haki hii haiombwi bali hunyakuliwa. Naam, hizi huwa ndizo kauli za kijasiri za wapigania uhuru. Uhuru ni tunu inayosakwa kwa jino na ukucha katika historia nzima ya maisha yetu. Uhuru umewahi kuwafanya wengi wafe mashahidi katika harakati za usasi wake. Inaaminika kwamba hata vyama vya siasa viongozavyo dunia leo hii ni uzao wa madai ya uhuru. Makundi ya kiharakati, kijamii, kitaifa na kimataifa yalipata kuendesha vita nyingi zilizodumu kwa miongo kadhaa, vikipembejea upatikanaji wa uhuru. Serikali zote za juu ya ardhi hutumia mabilioni ya pato la taifa katika kulinda uhuru wao. Majeshi na taasisi anuwai za kiusalama huimarishwa katika kila dola kwa ajili ya kuchunga salama ya uhuru wao. Hakuna lawama yoyote ya haki iwezayo kuwa juu ya yoyote atakayefutu kuwa uhuru ndio tunda tamu zaidi lifuatwalo maishani. Ndio maana tunaona ya kwamba hata serikali zenye nguvu na uimara zinapokuwa pofu juu ya uhuru wa watu wake, raia huwa viziwi wa utii, na hapo fujo na hata pigano la kufa na kupona hutokea. Uhuru ni mbegu ioteshayo furaha na buraha katika keto ya kila nyoyo. Uchu wa uhuru hauko kwa mwanadamu tu. Uhuru hutamaniwa na wanyama wa mazizini na hata wale wa katika pori. Uhuru huvujiwa mate na ndege wa matunduni na hata wale wapaao katika hewa. Ari hii ya kutamani uhuru hupatikana kwa wachache wanaojidhihirisha na kwa wengi wasiojidhihirisha. Kila mara idadi ya wapenda uhuru ihesabiwayo katika mwanga, maradufu yake huwa iko katika giza. Kutokana na kauli hii, kutokana na hali hii, tunashuhudia manabii kadhaa wakihusishwa na kadhia ya uhuru. Ndiyo maana inaimbwa na hata kusomwa katika maandiko matakatifu ya kwamba hata Musa alayhi salatu wasalam, nabii mkuu wa Kiisraeli, dhima yake kuu ilikuwa ni kuwaongoza wana wa hao wa Yakobo kuelekea katika uhuru wao waliokuwa wamepokonywa kitambo na kutiwa utumwani, tena wakiwa ugenini. Hii ndio kusema kila jambo la maisha linahitaji uhuru. Musa hakuwa mwanasiasa aliyekuwa na uchu wa utawala, lakini je, yuko athubutuye kumweka nje ya orodha ya wapigania uhuru walioishi na kufariki hapa chini ya mbingu? Aghalabu mimi hujiuliza, pengine ni kwa ujinga wangu tu, uhuru ni kitu gani hasa? Maana dodoso zangu katika historia ya maendeleo ya kitamaduni, kimila na kiutawala hunifunulia jambo tofauti kabisa. Inashangaza kuona kwamba kanuni zote za kitaasisi ziundwazo baina ya wanadamu zimeundwa kufanya kazi dhidi ya uhuru wa mwanadamu. Soma historia na utagundua kwamba mabadiliko yote ya kimaendeleo katika jamii na mataifa mbalimbali ni kama safari tu iliyohalalishwa imtoayo mwanadamu kutoka uhuru na kuelekea kwenye utumwa aliojipangia mwenyewe. Hapa bila shaka ndipo akili ya ziada inapohitaji kutumika, kwa maana ni ukweli mtupu kwamba hata nchi ipatapo uhuru, hapo hapo huunda sheria na katiba mpya ipaswayo kutiiwa kwa lazima na kila mwana wa nchi husika. Kuna uhuru hapo? Eti mtu asiibe, asiwe fisadi, asile rushwa, asikwepe kazi wala kodi, waila nguvu za dola aliyoshiriki kuipigania uasisi wake itakuwa juu yake.
Na nyayo za kila dola huwa nyuma ya nyendo ya kila aonekanaye kuvutiwa na sifa za aina hii. Huu ndio uhuru gani sasa? Hapa nakumbuka sana yule bwana aliyewahi kuandika kitabu na kukiita Kwa Heri Ukoloni, Karibu Ukoloni. Kwa hali hii unampingaje sasa? Mnamo miaka ya 90 niliwahi kuwa mkazi wa Jang'ombe huko Zanzibar mjini. Mvumo wa mageuzi ya kisiasa ulipokuwa unashika kani ulinikuta kule. Mimi na siasa wapi na wapi. Lakini Waarabu husema gharibu kun adibu, mgeni uwe na adabu mahala ulipo. Hivyo kwa heshima ya wenyeji wangu nikajikuta nikiwa nahudhuria kwa mara kwa mara mihadhara ya wanasiasa. Sikutegemea kupata jambo kubwa sana zaidi ya ahadi za matumaini tu kutoka katika ncha za ndimi za waomba kura. Basi katika mkutano mmoja nikamsikia rais wa wakati huo wa Tanzania visiwani, Mheshimiwa Salmin Amour Juma, akikemea jambo fulani na kusema uhuru wako unaishia pale unapoishia urefu wa pua yako. Aise, kwangu mimi hii ilikuwa ni kauli ya kuogofya itokanayo na kinywa cha mkuu wa nchi. Kumbe labda enzi zile sikuwa mkomavu wa kifikra. Baada ya kupitia maoni ya wanafalsafa kadhaa yaliyowekwa katika hifadhi ya wino na karatasi, ukweli mmoja umekuwa wazi mbele yangu. Kumbe thamani ya uhuru si kwamba tuishi tutakavyo, raha mustarehe kama Sultani bin Jerehe. Hapa kuna hekima ninayotamani mno kukushirikisha nayo katika ufahamu. Ikumbukwe kwamba uhuru wako uvukapo mipaka ya jimbo lake huathiri uhuru wa mwenzako. Basi ni busara ukaishia kwenye mipaka ya pua yako. Maana pua ndicho kiungo kirefu kilichochongoka nje ya mwili, lakini iwapo mtu hutakuwa huna kitambi. Ni hekima isiyojulikana sana kwamba uhuru wa jamii ni bora mara elfu kuliko uhuru wa mtu binafsi. Kwa hivi, ili kulinda uhuru wa jamii ni lazima tutumie uhuru wetu binafsi, na huko ndiko kujitolea kuliko hubiriwa na waleta dini wote. Wazungu husema give and take policy is the normal way of life. Kula na kulipa ndio njia ya kawaida ya kuishi. Hivyo mwanadamu hawezi kutii madaraka yoyote yawayo, hata kama ni kwa faida yake, iwapo hatafurushwa na matarajio yake binafsi. Hivyo kama wewe unavyotamani uhuru ili unyooshe mambo yako, jirani yako pia anayo tamaa hiyo hiyo. Kwa ajili hii ndipo mamlaka yakaundwa. Kazi ya mamlaka ni kusimamia mahusiano baina ya mtu na mtu ili kila mmoja ajinafasi kwa uhuru wake. Ndio maana hata katika dini tunafundishwa kupeana uhuru wa kuabudu. Qur'an tukufu inatuambia kuwa la ikraha fi dini qad tabayyana rushdu min al-ghayy, hakuna karaha katika dini maadamu upotofu uongofu umeshabainika kutoka kwenye upotofu. Hata pale dini ya kweli inapokataliwa, uhuru wao ulizingatiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihaha kufanya ima faima, akitamani watu wote wafikiwapo na sauti yake waupokee kweli aliyokuja nayo, unajua Allah alimjibuje? Wala ushaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnasa hatta yakunu mu'minin, kama angalitaka Mola wako bila shaka wangeamini wote waliomo ardhini. Je, wewe utawakera watu mpaka wote waamini? Qurani sura ya 10 aya 100. Na huu ndio ujumbe wa kila nabii. Hata Musa alipotumia mkongoja wake kuwakongoja Waisraeli kutoka utumwani na kuelekea nchi ya ahadi, falsafa yake ni kuwapatia watu wake uhuru wa kuabudu, ambao bila shaka ndio hadhi bora na ndio nchi bora ya ahadi kuliko ile Kanaani ya kijiografia. Ndio maana tunakatazwa maovu, maana maovu hudhuru watu wengine, na ndio maana makosa yatolewayo adhabu kubwa katika vitabu vya dini ni yale yanayohusu kuidhuru jamii. Maana zinaa hutofanya peke yako, ni lazima utafanya na mtu atakayekuwa na baba, mama, au atakayekuwa kaka wa mtu, dada wa mtu, mume wa mtu, mke wa mtu, au shangazi wa mtu na kadha wa kadha. Kadhalika mauaji hufanywa dhidi ya nafsi nyingine ambayo aghalabu huwa na wahusika wengi wanaonufaika nayo. Na mwizi hajiibii mwenyewe, huibiwa watu. Madhambi yote haya ukiyachunguza ni wewe kutumia uhuru wako vibaya. Uhuru wa viungo vyako ukiutumia tofauti, basi maana yake umefanya jambo au umetumia uhuru wako nje ya urefu wa pua yako.
Haya yote ukifanyiwa wewe hutapendezwa. Hivyo njia njema ya kuvinjari uhuru wako ni kufuata ile methali ya Kiganda isemayo echinkola banange sagala bachinkole, kwamba ambalo hupendi kufanyiwa wewe basi usimfanyie mwenzako. Maana Mganda akisikia hivyo husema omubi bamubie, kwamba hapo mwizi ameibiwa. Wasalamu, ni wako yule yule msasi wa hekima asiyejali mchoko, Kungwi.